Baada ya Isaya kuja kumtembelea huyu mtoto wa kike wa kumuita Raula, ndio alimkuta yupo na huyu mtoto wa kishua. Kiukweli kabisa, Isaya alijiuliza maswali mengi sana, au kwa sababu mi kibonge ndio sifai, au kwa sababu mi ni fundi gereji sina michongo, au kwa sababu mi sina pesa ndio sababu ya kutokuwa na huyu mtoto wa kike. Sasa kwa nini mi nampenda yeye hata anielewi? Na kama ni zawadi, vichokoreti, pipipipi, mbona nikipata huwa nampelekea na bado hanielewi, kuna nini? Ah, na yote haya yalikuwa ni maswali ambayo yalikuwa kichwani kwa huyu mwenetu. Anajiuliza kwa nini anashindwa kuwa na huyu mtoto wa kike wa kumwita Laula, na kila siku anamuona yuko na huyu jamaa wa kumwita Collins, mtoto wa kishua, na sometime ndo anamuona kabisa bibia ndo yule anabebwa kwenye gari na yule mtoto wa kishua. Leo hii aliona hapana, kama ni vipi mimi naenda kupigana, na kama ni polisi nipelekwe tu, na kama hata gerezani nikafungwe tu, lakini ili mradi mimi niko na huyu mtoto wa kumuita Raura, nitafanya vyovyote vile. Ngoja hawajui, leo hii nitaonyesha kwamba mimi mwenyewe ni kibonge ambaye kama ni ngumi najua, nitaonyesha kwamba mimi mwenyewe ni kibonge mwepesi. Ngoja sasa. Mwenetu alipigana kwa ajili ya huyu mtoto wa kike, lakini bado alishindwa kumpata. Sasa bibi wa kumuita Raula, kiukweli kabisa yeye mwenyewe inamchanganya, hajui kati ya huyu mtoto wa kishua pamoja na huyu jamaa fundi gereji kibonge ni nani ambaye anampenda kweli. Bibi akawaza nitafanyaje ili nijue kati ya hao wawili ni nani ambaye ananipenda ukweli. Bibi ikabidi ajitie ni mgonjwa ambaye anahitajika kubadilishiwa figo sasa, na ndio hali yake ni mbaya kinoma hapa usiku. Kati ya huyu kibonge fundi gereji pamoja na huyu mtoto wa kishua, ni nani ambaye ataonesha kumjarijari bibie? Ni nani ambaye atakuwa yuko tayari kabisa kutoa figo kwa ajili ya bibie? Na bibie huyo ndio ambaye atachagua kuwa naye. Ni mtego huo. Unafikiri kitatokea nini kwenye huu mzigo wa filamu? Mimi najua una hamu ya kutazama hii filamu, and now tayari inapatikana kwao DJ Fresh Movies Online. Watembele kwa kubeba namba hapo chini na utafanya malipo kidogo tu, utajua kitakachoendelea kwenye huu mzigo wa filamu.